Ushindi sisi kwetu kawaida, yaani uwanja wowote sisi tunashinda.
Geita ni kama alikuwa amezamiria hivi.
Hamna chochote. Hao walitangulia tu na baskeli za miti, lakini Yanga baba lao wanalijua hilo.
Sawa. Kwenye goli tatu ambazo zimefungwa, bila shaka ulikuwa ukisubiri sana muondoke na alama tatu. Goli gani unasema hili nikilala leo kila saa nitakuwa nalifikiria?
Yaani mimi magoli yote yananipa furaha. Yaani magoli yote, hakuna hata goli moja nikisema eti nichague nitakuwa mchoyo wa fadhila, nitakuwa mchoyo wa nafsi. Ina maana magoli yote ya Yanga wewe.
Mama, ni kama vile Geita Gold walikuwa wanataka wamalize shughuli mapema. Waliwafunga goli la kwanza wakazuia, ikawachukua nyie kipindi cha pili sabu za Nabi zifanyike, mrudishe. Hii ilikuwa hayopi hofu jukwani.
Yaani sisi haitupi hofu kwa sababu huwa wenyewe wakitangulia sisi tunamaliza, na sabu za Nabi hazijawahi kushindwa. Yaani sisi Nabi akisema anaingiza vitu anatoa vitu, ushindi kama kawaida.
Kuna muda mlikuwa mnasema Nabi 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 Nabi. Mlikuwa mnamuimba.
Tunashangilia, ni kocha wetu, tunataka sabu na sabu kweli kafanyika, magoli kama kawaida. Yaani yule ni nabii. Sio nabii, yule ni nabii. Ushindi kama kawaida, hajawahi kukosea hata siku moja. Nabii ni nabii. Yaani sio nabii tu, ni nabii. Hajawahi kushindwa.
Jana mtani wenu kashinda tatu na nyie leo mmeshinda tatu. Ni tatu tatu tu. Nyie na mtani wenu.
Kama tatu zikashinda kivyake. Na wenyewe bado tunawatandika wenyewe. Hiyo tarehe tunakutana nayo tarehe 16 tunampiga. Tunampiga Simba. Wanatujua kama Yanga nani wao. Sisi ndio Yanga.
Kesho ni Jumatatu, asubuhi na mapema utakuwa wewe kazini. Unaamka saa ngapi?
Mimi kama kawaida yangu.
Kesho kazini saa ngapi?
Saa 12 nitaamka, nitajiandaa, naenda na ushindi wangu kazini. Huku.